Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika dimba lako muhimu kabisa la Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanatokea kwa siku hii ya leo kwenye moja kati ya fainali kubwa kabisa za ngao ya jamii kwa hapa nyumbani Tanzania. Baada ya kuweza kushuhudia nusu fainali ya kibabe, leo tutakwenda kushuhudia mchezo wa kwanza utakuwa ni mchezo wa mshindi wa tatu, alafu baadaye tutakwenda kushuhudia ile inaitwa fainali ya kombe la ngao ya jamii ambayo inakwenda kuwakutanisha miamba ya soka wawili Tanzania. Hapa nazungumzia Azam pamoja na klabu ya Young Africans, mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa nimekusogezea kikosi cha kocha Miguel Gamondi ambacho amekiweza kuandaa majembe yake yote kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huu mkubwa kabisa, mchezo wenye hadhi ya fainali, na majembe hayo kama ifuatavyo, na mimi nimeweza kukusogezea hapa hapa uweze kujua ni majembe yapi ambayo yamepangwa kwa siku hii ya leo katika mtanange huu mkubwa. Ila kabla tujaendelea, ni kusisitiza ya kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini neno subscribe, jua ya kwamba unapitwa na vitu vingi sana. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako kikutaarifu kuna taarifa mpya, nawe unakuwa unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi ili kuwa mwanafamilia wa Winner Media kwa kuendelea kuwa karibu na sisi. Bana, unaambiwa kuelekea gemu hiyo utakwenda kushuhudia makubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaambiwa Yanga inaambiwa kwamba pengine utaweza kushuhudia miongoni mwa soka safi ambayo itakalokwenda kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo mechi zitakuwa ni mbili, ambapo mechi ya Simba itaanza kuchezwa na itafuata mechi ya Yanga ambayo itapigwa saa 1 kamili. Lakini taarifa ambayo imeingia sasa hivi ambayo nakusogezea hapa kabla hujakwenda kutizama kikosi ni kuhusiana na kile ambacho mashabiki pengine wanakuwa wanajinadi, huku mashabiki wa klabu ya Simba wakisema ya kwamba mwamba wa Lusaka amezeeka na ndio maana tumemwacha. Lakini mashabiki wa Yanga wanakuambia kwamba sisi na ndio maana anatokea benchi, kwenu alikuwa ni mkubwa kuliko sisi, sisi huku anatokea benchi tu, unaona bana. Lakini inaelezwa kwamba katika makubaliano ambayo walikubaliana kati ya Yanga dhidi ya mchezaji ambaye ni Clatous Chota Chama, inaelezwa kwamba kuna kipengele ambacho walikubaliana cha kuweza mchezaji aingie kwenye kikosi cha kwanza. Wakala wa Chama ameutaarifu uongozi wa klabu ya Yanga kuheshimu mkataba wa mteja wake. Malndez Michael ambaye ni wakala wa mchezaji wa Clatous Chota Chama ameukumbusha uongozi wa Yanga kuwa miongoni mwa vipengele vinavyotakiwa kuheshimiwa ni mchezaji wake kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kama ulifikiri Clatous Chota Chama ni mtu ambaye anapaswa kuweza kuanzia kwenye mbao ndefu, basi jua hilo halipo kabisa, na wala katika makubaliano hawakukubaliana hivyo kwamba mwamba huyu aweze kutokea bench. Na leo ukitizama kikosi ambacho mwalimu ameweza kukianzisha, unaona kabisa Clatous Chota Chama yupo kwenye mbao ndefu, anaendelea kuweza kusugua benchi. Unaona bana, mfumo ambao Miguel Gamondi unaambiwa leo amepanga kuweza kuweka ni tofauti kidogo na mfumo ambao aliokuwa akiweza kuutumia katika mechi zilizopita, ambapo mechi hii ameanza golini na Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao ni maswipa, wana uwezo wa kupanda.
Na kusogea hadi eneo la 18, wakatoka hadi nje ya 18, wakiweza kusogea, timu ikiwa inapanda na yeye anapanda. Yani ni moja kati ya magolikipa ambao wakati mwingine unaweza kusema huyu ni golikipa ama ni beki. Lakini beki namba 2 ni Atola Yao Kouassi, hata anachukua nafasi hiyo ya kukaa katika beki namba 2 kama kwa mchezo uliopita dhidi ya Simba aliweza kuanzia katika beki namba 2 kama ilivyo kawaida. Lakini beki namba 3 atakuwepo Shadrack Isaboka. Unafahamu ubora wake, ameonyesha ubora kweli kweli, na mashabiki wa klabu ya Yanga wameonekana kuvutiwa na kiwango ambacho yuko nacho Boka na kuweza kumpa kitiki cha blue cha kumwambia kwamba yuko verified kabisa kwenye kikosi cha kwanza kabisa cha Yanga aweze kuanza. Lakini beki namba 4 atakuwepo yupo Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga katika safu ya ulinzi akisaidiana na Ibrahim Bacca katika eneo hilo, ambapo Ibrahim Bacca anacheza kama beki namba 5 katika mchezo huu wa leo. Unafahamu ubora wake, tackling za makini kabisa na uwezo wake wa kukaba vichwa nini, yani yuko vizuri kabisa, yani ni nginja nginja mwanzo mwisho. Huko ukishuhudia namba 6 anaanza Khalid Aucho. Unafahamu ufundi wake, moja kati ya watu makini kabisa katika kikosi hichi. Aucho unafahamu shughuli yake si ndogo, si ya kitoto na si ya polepole. Aucho ni mmoja kati ya msaada mkubwa kabisa ndani ya kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Ila unazungumzia namba 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya washambuliaji ama viungo washambuliaji ambao sasa hivi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, ukitaja viungo washambuliaji hatari tishio, huwezi kuacha kumtaja Maxi Mpia Nzengeli. Amekuwa na pre-season nzuri na hata kwenye hii michezo ya nusu fainali amekuwa na wakati mzuri kweli kweli. Ukiweza kushuhudia pia ndo mfungaji wa bao ambao limeweza kuwafikisha Yanga katika hatua hii ya nusu fainali, katika hatua hii ya fainali. Lakini unakuja unazungumzia mtu namba 8 anasimama hapa, anazungumzia Abuya, moja kati ya watu makini kabisa. Uliweza kushuhudia mchezo uliopita, aliweza kupavuruga kweli kweli pale eneo la katikati. Kuna muda akipoteza mpira anakuwa tena sio kiungo mshambuliaji, anaingia anakuwa kiungo mkabaji, wanasaidiana na Khalid Aucho, wanakuwa ni viungo wakabaji wawili. Kwa hiyo ndio sifa moja ya Abuya ambayo mwalimu ameweza kuipenda zaidi kwa Abuya, ndio maana unaona ametokea kwenye kikosi cha Yanga mapema kabisa. Lakini unazungumzia namba 9, mwalimu amesema kwamba leo anapenda kuanza na Prince Mpumelelo Dube. Anawafahamu vizuri waajiri wake wa zamani ambao ni Azam FC. Kwa hiyo pengine shughuli haitokuwa ya kitoto, shughuli itakuwa ni kubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Ukiweza kushuhudia wameweka majembe yao yote kabisa. Huku unazungumzia namba 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki, no doubt, bila shaka ubora wake unaozungumzika. Lakini upande wa namba 11 atakuwepo Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake ni moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya.